Oh yes, ni wakati mwingine tumeweza kukutana hapa katika chaneli yetu pendwa ya Massae TV. Lengo na dhumuni hasa ni kuweza kuhabarishana na kujuzana yale yote ambayo yanatrendi katika mitandao ya kijamii hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Unakumbushwa kusubscribe chaneli hii ili kuwa mwanafamilia wa Massae TV. Mojawapo ya story ambayo inatrendi kwa wakati huu katika mitandao ya kijamii ni hii hapa inayomwonyesha Dulla Makabila akimtambulisha msanii wake mpya ambaye si mwingine bali ni DC Mwijaku. Amemtambulisha pale Mwijaku kwamba sasa hivi ndo atakuwa msanii wake mpya na ndo yeye ambaye atakuwa anamsimamia kama meneja wake katika upande huo wa uimbaji. Na nimeona pale Mwijaku ameweza kuonyesha uwezo wake akiwekewa beat na DJ wake na akiperform aina ya mziki wa singeli. Of course ni kitu kama kinafurahisha hivi, lakini jamaa kwa namna fulani hivi ni kama yuko na userious ndani yake kufuatia hiki ambacho ameamua mwenyewe kukifanya. Lakini baada ya kuposti posti hii, chini ya posti hii caption ikasoma: nimeota mchongo kwa tita wangu wa ukweli kabisa hapa Dulla Makabila, sema jamaa mganga kweli huyu, trust me, akamtagi Dulla Mganga. Lakini pia nikusogezee mojawapo ya comments ambazo zimetoka kwa mashabiki. Huyu anasema, alafu wewe fala umemchongea Gen Z serikalini wakati kwamba tarehe 9 Disemba wanataka walipue mwendokasi na bwawa la Nyerere. Lakini huyu amesema leo tarehe ngapi wahenga? Mwingine kasema Makabila umetisha. Lakini pia Dulla mwenyewe ameweza kuandika kufuatia hiki ambacho amepost, ameandika msanii hata show moja bado hujaanza au ushaanza kumdhulumu DJ wako, kisha akacheka. Lakini pia huyu anajiita Samuel Love kasema shemeji, nakwambia kila siku wewe ni bonge moja la msanii. Lakini pia Zaki Vivax kasema kama naona views 200 kwa mwaka. Huyu anajiita Shomar Saidi kasema umetisha. Hizo ni mojawapo ya comment ambazo zimetolewa kufuatia posti hii. Hebu mtazame Dulla Makabila akizungumza hapa na Mwijaku uone namna ambavyo mazungumzo yao yalikuwa. Hii ni Massae TV mtazamaji, lakini pia unakumbushwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa mwanafamilia zaidi. Langu jina ni Diana Massae.
Bwana, mambo vipi ndugu zangu? Mara ya mwisho niliahidi kwamba nitawaletea msanii na nitakuwa namsimamia, nitaweka hela yangu katika kusapoti mziki. Kwa hiyo kwa bahati nzuri msanii amejitokeza huyu hapa, na hajaja peke yake, amekuja na DJ wake kabisa, ina maana yuko tayari kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo nilitaka msikie kitu kidogo.
Shaka Zulu waonyeshe, waonyeshe, Shaka Zulu waonyeshe, waonyeshe, Shaka Zulu waonyeshe, waonyeshe, Shaka Zulu waonyeshe. Ai, echo cha kike, echo cha kike. Wape baba bakola, wapi bakola, Shaka Zulu yo, wapi bakola, wapi bakola, wapi bakola, Shaka Zulu waonyeshe, waonyeshe. Ama macho cha kike mama we choo cha kike, choo cha kike mama we choo cha kike, Shaka Zulu waonyeshe,
Shaka Zulu. Ai bwana, anajua sana. Ai bwana, mmenifurahisha sana.
Hii hatukuangusha upotezi hapa.
Mmenifurahisha. Kwenye lango si tu. Kwa msanii tutamwita nani msanii?
Shaka Zulu.
Shaka Zulu.
Shaka Zulu. Mbona kama sio jina la Kitanzania?
Mimi Shaka Zulu. No, ndio nataka niondoke nalo.
Ndio anakuja nalo.
Na wewe.
Wewe niamini kwenye.
Mimi DJ Kinunumbwile, kitabu niongeze.
Okay, sawa. Lakini sasa kuimba mnajua, kuimba unajua na hata DJ anapiga kitu.
Lakini si miondoke siko vizuri.
Ila sasa haya mavazi haya ndugu yangu, inabidi kuna mavazi fulani yale kama ya
Masuti suti eh?
Hata
ujana.
Ah, ya kijana.
mibwanga hivi.
Tasnia.
Ah, umepoa! Umepoa! Umepoa!
Hii tunagawana.
We ni DJ.
Umeona umeanza.
We ni acha ujuaji.
Namna hiyo hata show bado.
We ni DJ. Kaa chini. We DJ. Shaka Zulu waonyeshe. Waonyeshe. Shaka Zulu waonyeshe.
Waonyeshe.